Bwana asifiwe. Kila saa, kila siku, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu kila siku Yesu we, kila siku, kila saa, umwaminifu kila siku Yesu we, kila siku, kila saa, umwaminifu kila siku Yesu we, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku we, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku Papa, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja hiyo process ya maji ishe ndio tuanze rasmi. Lakini pamoja na hilo nitaomba watu wakuje mbele kama kawaida yetu. Tukuje mbele, walio nyuma tukuje mbele tafadhali. Na Mungu atawabariki. Walio kando huko tuingie hapa. Papa Fidel tukuje hapa. Wale walio nyuma tukuje mbele tafadhali. Najua majina yenu nyinyi wote. Nianze kusema majina? Ah, kuko watu. Uliwaruhusu watoke nje? Shemasi ameruhusu watu watoke nje. Bwana asifiwe sana. Yes, tusizoee sana kupenda viti vya nyuma, kwa sababu nyuma ni nyuma tu. Amen. Yeah, acha nikaribishe wababa wote ambao wako mahali hapa wanipungie namna hii. Wababa wote, 1, 2, 3, wababa watatu na mimi wanne. Tupigie wababa makofi tafadhali. Haleluya. Acha tuone mahali wamama walipo, wanipungie namna hii tafadhali. Wamama 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tupigie Bwana makofi kwa ajili ya wamama. Haleluya. Baada ya baba na mama wakiwa pamoja, ni nini kinatokea? Watoto. Watoto tafadhali mnipungie namna hii. Hata kama mnaenda. Tupigie watoto makofi tafadhali. Haleluya. Amen, amen. Baada ya watoto kunakuja wanani? Vijana. Vijana mahali walipo, tupigie vijana makofi tafadhali. Na baada ya vijana kunakuja wazee, miaka 50 kwenda huko mbele, hakuna hata mmoja. Tuwapigie makofi tafadhali. Hakuna mzee hata mmoja wa miaka 50 kuendelea. Kwa hiyo sisi wote ni vijana, msinionee tafadhali, mimi bado ni kijana. Amen, amen. Yeah, najua watu wamekaa mkao wa kula, na leo nimewaandalia chakula kizuri sana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Leo tutajifunza, nifuate vizuri, nimesema kujifunza.
Ingawa hatutachukua muda sana, lakini tutajifunza kurudilia upendo wa kwanza kwa Mungu. Amen. Kurudilia ule upendo wa kwanza. Wewe mwenyewe unajua wakati ulipookoka ni jinsi gani ulikuwa unampenda Mungu. Sema amen. Niko na watu hapa. Hizo amen zenu hazina asante hata. Bwana atuhurumie sana. Naomba tuweke mawazo pamoja kwa sababu tudadavue jambo hili la kurudilia upendo wa kwanza wa Mungu. Amen. Upendo wa kwanza wa Mungu. Kuna upendo na upendo ule wa kwanza. Utaangalia nyakati zote watu wanapoanza maisha ya ndoa. Tuelewane tafadhali. Watu wanapoanza maisha ya ndoa ni watu ambao upendo unakuwa wa hatari sana. Ukweli uongo? Ni ukweli, si ndio? Baada ya hapo kunakuja katoto kamoja. Attention inagawanyika. Ile attention baba alikuwa nayo kwa mama, anachukua sehemu kidogo anapeleka wapi? Kwa mtoto. Wa mama njoo usiseme sasa. Attention yenyewe alikuwa nayo kwako, anaisukuma wapi? Kwa mtoto, anakuachia vi percentage vidogo vidogo hivi. Njoo vile ukisema nasikia njaa, anaenda mbio anapika. Lakini mbele haikuwa hivyo. Bwana tusaidie sana. Mbele ilikuwa akikuona tu unakuja, njoo yule mbio jikoni. Anafanya haraka haraka, mume wangu anaweza kufa na njaa. Si ndio? Lakini hako katoto pa anaanza kuona mtoto wangu atakula nini? Mume wangu atakula nini? Nimefanya nini? Ninaanza kudisapia. Ingawa upendo uko pale, lakini inakuwa na lakini, si ndio? Hiyo picha hiyo ambayo mnaingia katika mahusiano, hata fiansae, ba fiancé, wakati mnaanza kufuatana hivi inakuwaka ni hatari. Hata ukiambiwa jamani, huyu anakojolaka kukitanda, wewe unamchukia sana. Huyu wa hivi anaweza kukojoa kukitanda? Hautakubali. Kianamke kigani kile kinaharibisha kitanda? Kianaume kigani kile kinakojoa kwa kitanda? Kwa sababu kukojoa ni ya kila mtu isipokuwa mie tu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. I hope tuko pamoja. Nimesema kichwa ni nini? Ah? Upendo wa kwanza. Ile mahusiano ya kijana na mvulana, msichana na mvulana ni upendo wa kwanza. Ile ya baba na mama ni upendo wa kwanza. Sasa unaenda unapoa kidogo kidogo. Wangapi walishaona jinsi upendo unapoa? Hauwezi kuona. Uko na jibu ya kuona? Hauwezi kuona. Isipokuwa inaendaka pole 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 pole, kisha unaona vitu vyenyewe huko unaviona vinaanza kujitokeza. Bwana atuhurumie sana. Lakini hiyo ilikuwa ni mfano tu. Tunaenda wapi katika neno la Mungu? Tunaongea mawasiliano yetu na nani? Na Mungu. Upendo wa kwanza ambao tuliuonyesha tukiwa tumeokoka. Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanza leo. Ile upendo ambao ulikuwa nayo wewe, unaamini ndio uko nayo leo? Kanisa, naomba jibu. Uko na ile upendo ile ya kwanza, ile yenyewe ulianza nayo? Hapana. Njoo vile vile tutaenda hapa kwa neno la Mungu tuone namna gani ule upendo unaenda unafanya nini? Unafifia. Unaenda unapoa mpaka unaenda mpaka unaisha kabisa. Ndio maana mwinjilisti mmoja akauliza kwa wale ambao wameoana, kama Mungu anaweza kuruhusu ndoa zote zivunjwe, zote zianze upya, je, wewe utamchagua yule mama? Je, wewe utamchagua yule baba? Jibu ni hapana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu mapungufu yake yote umeyajua, Kila kitu kwake umekijua, na vibaya na vizuri vyote. Sasa vibaya kwa sababu ya mwanadamu anachukua vile vibaya vinakuwa on top, anasahau vizuri vyote. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana mkiwa katika mawasiliano, mahusiano, mtu mnafanya mema tu, ni mema tu, mema tu, kuanza asubuhi mpaka jioni ni mema tu, lakini kosa moja ambayo utamfanyia mwingine, kama ni mazuri 10, mazuri 9, lakini unafanya kosa hii moja, hii kosa moja inakuja kufunika yale yote mazuri 9. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Bwana tuhurumie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda katika neno la Mungu. Ninajua tutasimama sana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili mstari wa 4. Unaweza kusoma pale, alafu tutaingia kwa somo letu.
Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo ya pili wa pili, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 4 unasema,
Ufunuo wa Yohana. Ndiyo. Ndiyo.
lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Nina neno kwa ajili yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. 5 inasema namna gani?
5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Ndiyo. Hapana. Mstari wa 5.
Oh, mstari wa 5.
Ile 2:5.
Oh, sawa. Tunaanza namba 1.
Anza tu 5 hapo 5. Yaani sura ya 4 mstari wa 5. Ufunuo. Inasemaje?
Sura ya 4 mstari wa 5 unasema,
Ndiyo. Pili mstari wa 5. Samahani.
Sura ya 2 mstari wa 5 unasema,
Nimechanganyikiwa. Yes.
basi
Ni hilo nilikuwa nataka.
kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Bwana tusaidie sana. Verse ya 4 inasema ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza, si ndio? Lakini ya 4 inahimiza ya kwamba ukumbuke ni wapi uliangukia, ufanye nini? Utubu. Kwa sababu ukitubu basi utakuwa umerudia tena mahali ulianzia. Bwana tusaidie sana. Hii ni barua ya Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Yohana, anayaambia yale makanisa 7. Amen. Sasa hili kanisa la Efeso lilikuwa kanisa hili kama hili letu hivi siku ya leo. Lakini walikuwa na bidii sana, kama ni kutoa juu ya harambee kujenga kanisa sawa, wako sawa. Si ndio? Kukeep promise walikuwa sawa, lakini walifika mahali hata wakiona makosa, hata wakiona dhambi, hawachukii ile dhambi, wanaona kama kawaida tu. Halo? Kwa sababu ya hiyo tabia hiyo, Mungu Yesu sasa akasema, ninajua mko vizuri, mnajituma katika makazi, kazi ya kufanya, kazi ya Mungu, lakini kuna kitu ambacho mnakosa. Na nimesema mtu akisema lakini katika msemo wake imeharibu kila kitu. Lakini mmeacha nini? Upendo wa kwanza. Sasa tunakuja hapa. Amen. Kwa sababu saa zingine tunapoongea sana kuhusu historia haitusaidii sana, tunakuja hapa sasa. Na tunapoongea hili neno, Roho Mtakatifu azungumze na sisi. Kwa sababu baada ya somo hili tuhakikishe tumechukua step, tumeanza tena upya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Mathayo 22 na mstari wake wa 37. Matthew chapter 22 verse 37, I mean. Biblia inasemaje?
Mathayo 22:37 inasema,
Ndiyo.
nakwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndiyo. Yes.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, roho na akili zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Nimejaribu kuleta utofauti wa moyo, roho na akili kwa haraka haraka. Moyo, nafsi na akili, hivi vitu vyote vinafanya kazi ndani. Amen. Lakini kwa haraka tu, nafsi ndio inachunga kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini roho pia niliangalia ma Bible verses, lakini tutaenda haraka kidogo. Akili ni ile ambayo inatusaidia kufikiria na mazuri na mabaya. Ni nini? Ni akili. Lakini nafsi ndio inatusaidia kufanya nini? Kuamini. Ukishaamini ya kwamba hii iko hivi, hata wapige na ngoma. Kwa sababu ya nini? Ile information ambayo imeingia kwa akili ulishaichunga wapi? Munafsi yako. Bwana tusaidie sana. Roho, nafsi vyote vinafanya kazi vizuri, lakini kuna nuance kidogo katika hivi vitu viwili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaongea kuhusu upendo wa kwanza. Jinsi gani tunaweza kurudi katika upendo wa kwanza? Nimesema vitu vyote hivi vinafanya kazi katika mwili wa mwanadamu, moyo, nafsi na akili, kutoka ndani ya mwanadamu. Sasa utaona hiki ni mawazo au ni akili kwa vitendo, hii ni nafsi kwa vitendo, hii ni roho kwa vitendo. Nikiingia hivi vitu ndani, tutakosa muda wa kuingia kwa hili jambo la siku ya leo, na ni message kwa ajili yako na mimi. Sema amen. Haleluya. Okay, nimeshasema ya kwamba watu wanapoanza mawasiliano inakuwa ni moto moto. Moto moto kabisa. Unataka kuoa? Ndio. Unataka kuoa nani? Fulani. Nataka kuoa Josephine. Siseme Josephine mke wangu, hapana. Sababu alishaolewa. Kwa hiyo watu wakisikia hiyo habari wanaendanga huko kwa huyu mtu, wanasema mabaya yote ya ule msichana. Ule kwanza anakuwaka hivi, kwanza anakosa adabu, kwanza anakuwaka hivi, kwanza anakuwaka hivi. Kwa sababu wewe umeshakuwa na ile upendo ndani yako, hata wamuongelee vibaya namna gani, hautabadilisha mawazo yako. Sema amen. Haleluya. Wanaenda kwa msichana pia wanamwambia kwamba huyu, kama uliona nyumba ya fulani ilibomolewa, ni huyu. Kama unajua banki ilibomolewa jana Goodna, ni huyu alikuwa involved. Unaona hiyo picha? Kwa hiyo hata kama utaambiwa huyu ni jambazi, wewe utasema kipenda roho, kipenda roho, wanasema kipenda roho nani? Anakula nyama mbichi. Ah, kumbe nyinyi wote ni kama vile mmeshapendwa kabisa. Haleluya. Mpaka mnajua na hiyo nayo. Jesus Christ. Okay, hapa tutasoma Marko 12 mstari wa 13. Inasema namna gani? Tunataka sasa kuingia tuone dalili za mtu ambaye ameacha upendo wa kwanza. Hapo ndio tunaingia sasa. Dalili za mtu ambaye ameacha upendo wa kwanza. Ndio sasa utakuwa unajikagua wewe mwenyewe, mimi niko namna gani? Mimi niko namna gani? Tutasema hapa tu ni Biblia, sio mimi. Alafu kesho kutwa ukisikia Biblia inasema kesho unaanza pastor alisema, sio mimi, ni nani? Ni neno la Mungu. Amen. Sitaongea maneno yangu, lakini ninakwambia jinsi Roho anasema. Trust me. Ni Roho anasema. Amen. Tunajua Roho anazungumza kupitia neno la Mungu. Sijaandika chochote humu mimi. Dalili za mtu ambaye ameacha upendo wa kwanza. Tusome kwanza ile Marko, ndio itatuingiza sasa kwa hivyo vipengele. Marko 12 mstari wa 13 inasema nini? Karibu.
Marko 12:13 nasema,
Ndiyo. Unaweza kuwa na hii microphone hapo. Tafadhali sana. Patia hapo. Acha basi, ni kijana bado. Hata kama ni baba Shomari lakini bado ni kijana. Yes, karibu sana papa.
Tunasoma katika kitabu cha Marko 12:30 nasema, nawe upende Bwana Mungu wako,
Ndiyo. Yes. Hapo uende polepole, uende polepole sababu tuende pamoja. Yes, karibu.
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Haleluya. Shuka chini.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Tena. Yes. Bwana atusaidie sana. Hebu niulize, kama utatoa $10, kama utatoa $20, ni nini naanza kutoa? Ni moyo wako ndio unaanza, Mungu wangu siwezi kumtolea $5. That's why ninawapenda. Hii kanisa naipenda sana. Yaani akiona tano inakuja, toa tano, toa tano, nasema hapana, mimi napenda Mungu wangu nitatoa 10. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Haleluya. Ni roho inaanza. Alafu sasa inaongezea ya kwamba na nguvu zako zote, kwa sababu hiyo $10 au ukiokota mbarabara, si ndio? Ni nini? Ni nguvu zako. Kwa hiyo mpende Mungu wako kwa hii yako yote, akili na hapa yote na nguvu zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepata hiyo. Sasa tunaenda kuangalia relationship, ile mawasiliano, mahusiano yetu na Mungu. Ni nini kinaonyesha kwamba upendo wako wa kwanza wewe, kwa sababu ulipookoka ulikuja kanisani na ukaanza maombi mara moja. Haleluya. Au kuweka kwanza vikao pale nje. Samahani wale wanafanyaka vile, sijasema nimekusudia, lakini ni message. Amen. Au utakuja huko unatoka mgari yako tena unaweka kwanza vikao pale. Hapana. Au utakuja kule tena unaingia huku unaanza kuangalia mkio. Unaangalia kama unapiga toka wanaume, wamama wanaangalia vya mingi. Bwana tusaidie sana. Huo muda hutakuwa nao kwa sababu muda wa Bwana umetimia. Tunaanza na saa 8 kamili, na ndio saa 8 kamili kama uko kwenye magoti unaanza kuimba wimbo, anza kumsifu Bwana na kumwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya mwanadamu na Mungu, wewe kama Mkristo na Mungu, ambayo inakuonyesha kwamba wewe unaanza kurudi nyuma. Hii ni katika mawasiliano hata ya mwanadamu na mwanadamu. Mahali ambapo ulikuwa na focus, mahali ambapo kulikuwa interest yako imekuja kuzuilika na kitu kingine. Yaani badala ya kufocus kwa hiki, kunakuwa kingine ambacho kinakuja kinakudistract. Ile mawazo ambayo ulikuwa unapeleka huko unayageuza unapeleka kwa kitu kingine. Hatua ya kwanza ni kwamba ulikuwa umeelekea sana kumwangalia Mungu, Baba anasema nini, lakini badala ya kufanya hivyo unakuja vitu vingine katikati. Kitu cha kwanza ambacho kinakuja chenye ninasikia watu wengi wanasema ni familia. Bwana tuhurumie sana. Kitu cha pili ni shughuli zetu. Busy, watu wako busy sana. Iwe kuangalia TV wako busy, iwe ni kazi wako busy, iwe ni nini, watu wako busy sana. Sasa ule muda ambao unaangalia Netflix, inaitwa Netflix. Okay? Ile muda wa kuangalia hivyo vyote hivyo, ndio muda wewe kwa mara ya kwanza ulipobatizwa, uliposema Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndio muda ulikuwa unapatia Mungu. Bwana atusaidie sana. Uniamini usiniamini, ni hivi ulikuwa unafanya wewe ambaye niko naye. Ulipobatizwa unakuja na ile maua, Kristo ni Bwana. Hey, Bwana tutaanza kucheza mpira. Hiyo ni mambo ya dunia. Bwana atuhurumie sana. Kisha baadaye ile mambo ya dunia ndio nakukokota tena. Yaani asubuhi ikifika tu hivi ni mpira. Mbio mbio mbio. Muda wa Bwana tena huko hauko nao. Haleluya. Acha nifanye mtihani na mtoto wangu mpendwa nani Aisha. Naomba ukuje hapa. Usimame pale. Alafu useme kila kitu cha kitakuja tu akili yako. Kuja hapa, hapo hivi, simama pale. Yeah. Nitakupatia hii simu yangu. Lakini mimi nitasimama hapa, alafu nitakupatia nayo. Utaweza? Hataweza. Amesema hataweza. Kwa nini?
Sitaweza. Kwa sababu naweza nisishike inaponyoka na
Kwa nini? Kwa sababu yawezekana nikimtupia hivi itaponyoka, inaanguka. Unasikia jibu lake?
Mulishike, ni la muhimu sana. Kwa sababu nimesimama hapa na yeye yuko mbali na mimi. Yaani ile imani ya kusema atashika hiyo simu hakuna kabisa. Niambie nikijongea hapa, je, bado?
Bado.
Bado. Amesema nini? Bado. Wasiwasi wake ni nini? Itaanguka kwa nini? Eh? Itavunjika. Kwa nini itaanguka?
Kwa sababu utarusha.
Kwa sababu nitarusha. Kwa nini?
Uko mbali.
Kwa sababu niko mbali, hiyo ndio ninatafuta. Barafuzi mmeanguka. Okay, ninakuja hapa. Weka microphone chini na ukuje usimame pale. Weka tu hapa. Hii sitampatia hivi, nitatupa hivi. Hapa je, nikupatia simu utashika?
Hautatupa.
Nitatupa hivi.
Sitashika.
Hautashika. Lakini ukiangalia ndani yake imani ambayo alikuwa nayo nilipokuwa pale na jinsi niko hapa, at least ameongeza kanguvu kidogo. Si ndio? Ninapokuwa hapa kuna matumaini ambayo inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu nimemkaribia. Najongea hapa lakini bado nitatupa. Unasemaje?
Ya afadhali.
Afadhali. Majibu inaanza kufanya nini? Inabadilika. Anaanza kuwa na confidence. Tutafanya hivyo kwa sababu watu waone, si ndio? Are you ready?
Yes.
Okay. Amefanya nini? Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen, amen. Angeangusha angenunua ingine pale pale. Sawa, tuelewane sasa. Mmeona vile tumekuwa na Aisha. Hivyo ndivyo maisha yetu na Mungu inaendelea kuwa. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba umkaribie naye atafanya nini? Naye atakukaribia. Imani yetu na Mungu inakomaa kwa sababu tunafanya nini? Tunamjongelea. Sema amen. Tukienda mbali na yeye anaonekana kama vile si kitu kwetu. Tunajivuruga na Netflix, tunajivuruga na YouTube, tunajivuruga na media kwa sababu ule muda ambao tulikuwa na yeye tumeuvuruga kabisa. Kisha tunaanza Mungu anione kabisa, Mungu anione kabisa, sipendaki hivi na mimi sikubali hivyo. Ni wewe mwenyewe haujioni, kwa sababu ukimkaribia atafanya nini? Atakukaribia na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa hatua ya kwanza ni kwamba badala ya kumwelekea Mungu unakuwa na mambo mengine ambayo yanakudistract. Hiyo ni one. Ukianza kuona ulikuwa na muda wa kuomba, saa hii hauombi tena. Ulikuwa na muda wa kwenda kwenye maabudu ya asubuhi kama kwetu, hauko nao tena, basi ujue kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri sana mu maisha yako. Kwa siku mzima ulikuwa unachukua muda angalau unaomba hata dakika kadhaa, lakini haufanyi hivyo tena. Ujue umeumwa na nini? Na scorpion. Unakuwa kakitu mu maisha yako ambako kanakufanya uwe mbali na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Ukianza kuona hivyo, ujue kabisa mambo yameharibika. Tuko pamoja? Hiyo ilikuwa namba 1. Namba 1 ni badala ya kufocus kwa Mungu, unakuwa na mambo mengine ambayo inachukua ule muda ambao ulikuwa unapatia Mungu. Amena. Haleluya. Tusonge mbele. Ya pili ambayo inakufanya wewe na mimi tuende tupoteze ule upendo wa kwanza, hapo ndio kwenye tuko. Ya pili ni nafsi yako haiko na muda mzuri wa Mungu au maombi. Amen. Ni kama vile vimefanana lakini havifanani kabisa. Yaani ulikuwa na muda wa kumtafuta Mungu. Sasa kwa sasa haufanyi chochote ambacho kinaambatana kinafanana na hicho. Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya pili. Wewe unajua maisha yako. Wewe mwenyewe unajua maisha yako. Unajua wakati ambao uliokoka vitu vya Mungu, activities za huduma zilikuwa sana ndani yako. Lakini kwa leo ukiambiwa kuhusu huduma, hapo unarusha maneno ambayo haifai. So mtakalia kalia hivi tu. Na ndio maana sisi tunakuwa kwa maskini. Na ndio maana sisi hatuendelee. Kwani wale ambao wanaendelea na wanaenda kanisani wanafanyika nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 7 hadi 8. Yakobo Yakobo sura ya 4 mstari wake wa 7 hadi 8. Inasemaje?
Yakobo 4:7-8 nasema,
Ndiyo.
basi mtiini Mungu,
Yes.
mpingeni Shetani naye atawakimbia. 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na nia mbili katika kila kitu, hautimizi chochote kile. Utakuwa stuck katikati. Sawa? Na mtu hawezi kutumikia masters wawili. Lazima utamheshimu mmoja, unadharau mwingine. Unajua kile ninasema. Tunaenda kwa hatua ya tatu. Hii ya pili ni wazi na ya kwanza, mkaribie Mungu na yeye atakukaribia. Hautasema Mungu anioni. Hawezi kukuona kwa sababu umekuwa gizani, umekuwa tofauti, umekuwa mahali pengine tofauti. Bwana atusaidie sana. La tatu ni mawazo na matendo mawazo na matendo nyakati za burudani, loisir, ayamuheshimishe Mungu. Hapa inasema namna gani? Nirudilie tena, nitasoma kisha nitaongea kwa maneno yangu. Mawazo na matendo nyakati za burudani, loisir, hayamuheshimishe Mungu. Utajua namna gani umekuwa tofauti ya mapenzi ya Mungu, umepoteza ile ladha ya kwanza. Wakati unapokuwa nje kule, tunaenda beach, tunaenda kwa restaurant, tunaenda kwa sherehe, tunaenda, tumealikwa mahali, tunaenda huko. Mawazo yako wewe na vyenye unafanya pale haviambatani na mapenzi ya Mungu. Bwana turumie sana. Yaani havimuheshimishi Mungu. Halo? Tuseme kwa mfano, sijavamia mavazi. Tunapokuona Sunday unavaa decently, ndio hivyo? Unavaa vizuri sana. Lakini ukiwa kwa restaurant huko nyumbani au huko mahali pengine umealikwa tu, unakuwa na nguo zingine. That means ukiwa kanisani wewe ni Mkristo. Ukiwa nyumbani unakuwa mtu mwingine ambaye si Mkristo wala si mpagani. Na neno la Mungu linasema unapokuwa katikati unakuwa tiede. Atafanya nini? Atakutapika. Ni vizuri uangalie upande fulani. Kama utakuwa baridi, uwe baridi kwa sababu watu usaidie watu wakunywe ile maji, si ndio? Na kama utakuwa joto, basi wakati wa baridi watu waone ile maji ya joto. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unakuwa tu katikati, sasa wewe ni nani? Kwa hiyo matendo yetu, hali yetu tunapokuwa kwa fasi zingine haionyeshi kabisa tunamheshimisha Mungu. Na nikwambie jinsi inakuwa, unapokuwa kwa watu wao wenyewe wanasema, wao wenyewe wanaanza kusema wale hawacheleweki kanisani, njoo watu wa kanisa wale. Umesikia yeye alikuwa anasema? Yaani mkifika kwa nani, kwa sherehe fulani, maneno yako yote kuanza mwanzo mpaka vile utatoka kwa hiyo sherehe, uko na mtu mkinywa yako tu. Fulani kwanza siku hizi anunue hata kanguo kamupya. Fulani kwanza siku hizi aonekana hata vile na kamekonda na amekuwa nini? Yaani wewe hauna amani, ni uongee mtu tu ndio amani. Yaani matendo yako na maneno yako aimtukuze nani? Mungu. Bwana tuhurumie sana. Ukiona unaanza kuwa mtu wa namna hiyo, ujue ule upendo wa kwanza umefanya nini? Umepotea. Tuko wote tunapambana. Tunaenda 4. Hiyo ilikuwa 3. 4 inasema kufanya yasiyompendeza Mungu ukidai kwamba mimi ni mwanadamu tu. Bwana atuhurumie sana. Kuna watu ambao wako na vinywa vyao viko vyepesi sana kwa kuongea matope. Bwana atuhurumie sana. Vinywa vyao viko vyepesi sana. Ukimfanyia kakosa hivi mara ya kofi umeshapata. Enjwa mu Kiswahili ndio hiyo. Enjwa mu Kiswahili. Kama pumbavu. Pumbavu wewe. Na Biblia inasema ya kwamba si unafanya hivyo out of anger, si ndio? Wenye hasira hawatafanya nini? Hawatarithi. Watu wanakuwa wanadharau vitu vidogo vidogo, lakini Unabaki. Na wewe kanisani kila siku ulikuwa unafika. Tukianza kuomba hapa unaomba sauti kubwa sana kupita watu wengine. Lakini sasa hiyo siku ikifika pale kidogo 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 kinakuwa kikoli kinapata hapa, haupiti. Na mlango ni mwembamba. Bwana atusaidie sana. Sasa ukiwa na hiyo mizigo mizigo utapita kweli? Upiti. Kwa hiyo mtu ambaye yuko mwepesi sana wa kufanya hivyo, alafu kumwambia, ni wewe ndio ulifanya hivyo, kitu unasema, unajua mimi ni mwanadamu tu. Nimefanya hivyo kwa sababu mimi ni mwanadamu tu. Bwana atuhurumie sana. Si wewe ule mwanadamu ndio uko na ile na nini? Ile spirit ya kuamua. Umepewa maamuzi wewe mwenyewe. Nitafanya hiki, sitafanya hiki. Na Mungu ameacha hiyo free will kwako kwa sababu aone kama unamheshimisha. Amen. Adamu na Eva, mimi naenda wala siko humo. Kama kungekuwa wazamu kwa shamba la Edeni, wasingeweza kula ile tunda. Wangeambiwa mnakatazwa, lakini aliwaachia ile free will Musi na akaenda. Unaona? Jamani hatuwezi enda huko. Kwa hiyo usiseme mimi nimefanya hivyo kwa sababu mimi ni mwanadamu tu. Umefanya, ukifanya hivyo unafanya kimakusudi. Halo? Tuko wote? Tuko wote wapendwa? Tunaweza kusoma Warumi 12:1-2. Tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe upya nia zetu, ili tuweze kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Soma pale Warumi 12:1-2.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi 12:1-2 nasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yes. Takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenye maana. Ndio kuabudu hapa kwenye maana, ndio kusifu kwenye maana. Tuonyeshe unyenyekevu mbele za Mungu. Hiyo ni free will, ni wewe, sio hata pasta. Mimi nakukumbusha tu, lakini kazi ni wewe utafanya. Soma Mwanzo pia, Mwanzo 22 mstari wa 2. Tuone jinsi Ibrahimu alivyomheshimisha Mungu. Tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana, kwa sababu tukiwa wanyenyekevu na kumwogopa, tutatii kila kitu ambacho kinampendeza yeye. Tutafanya yaliyo mapenzi yake, hatutafanya vitu vyetu, hapana. Karibu.
Yes, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 2 nasema, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Amen.
Amen. Bwana atusaidie sana. Tuwe wanyenyekevu na wenye kutii neno la Mungu. So kama unamtii, hautasema mimi ni mwanadamu tu ndio maana nilifanya hivyo. Mnanielewa vizuri? Kama ni Mungu anakuambia usifanye hiki, ukifanya hiki ni kosa, ni dhambi. Kisha unafanya unasema mimi ni mwanadamu tu. Hiyo statement iko sawa kweli? Ibrahimu aliambiwa kwa sauti hii moja, kwa sababu alikuwa ananyenyekea na kumtii Mungu. Alijua kwa Mungu sikosi lolote. Ni wewe, ni yeye amenipatia katoto kamoja na ni yeye amesema nimtolee. Anajua, yeye anajua hatimaye ya hiki. Tunaweza kumwamini Mungu mpaka kwa hiyo extent. Are we ready for that? Sisi ambao tunashindwa kuwa ready hata kwa akaunti zetu. Akaunti tu. Haleluya. Unajua watu ambao wako na maakaunti, ukisema akaunti tu, unaona macho inageuka hivi. Utasema akaunti. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tujitahidi kila kitu ambacho tunakifanya kimheshimishe Mungu kwa kuonyesha kwamba bado tunazingatia ule upendo wetu wa kwanza. Amen, amen. Number 5. Hautoi kwa hiari Na kwa furaha kwa kazi ya Mungu au kwa mahitaji ya wengine. Hautoi kwa hiari, sawa sawa. Wewe hautoi kwa hiari au kwa furaha kwa kazi ya Mungu au kwa mahitaji ya wengine. Amen. Kwa kazi ya Mungu ni nini? Haleluya. Tuko na kikundi cha familia ulimwengu mzima, kabila langu, yani ukoo wangu, ni ukoo, sio Wabembe, yani sisi linye yangu. Muko ubishi saa hii. Kwa hiyo grupu kuko ubishi ambao ulianza wiki zilizopita kama wiki mbili hivi. Kwa nini mchungaji au analipwa pesa, alipwe mshahara na ameambiwa afanye kwa bure? Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujibu na ninajibu hata leo hapa ya kwamba mbuzi anakula pale kwenye amefungwa. Ukweli au uongo? Unachukua kamba unamfunga pale, hiyo mbuzi haitaenda kula kule wala kule, atakula ni pale pale ambapo amefungwa. Ni neno la Mungu limesema ya kwamba mimi ambaye ninasimama hapa kwenye madhabahu ni hapa hapa ambapo nitakulia. Sio kukula, kukua, kukulia ile ya kukua, ya kukula. Amen. Kiswahili iko ngumu sana. Yes, ni hapa hapa ndio nitapata kitu ya kunisaidia. Ninakumbuka nilikuwa mwalimu wa kwaya miaka iliyopita kabisa. Sijajuaga kama nitaoaga, kama nitaitwa baba au mume. Sasa nilikuwa na pantaloni ya jeans. Sasa napiga piga gitari hivi, yani mimi niko pale busy kabisa na kazi ya Mungu. Nikipiga wimbo hivi watu wakianza kuimba unasikia nywele hizi zinakokotwa kabisa. Kuna upako wa kipekee. Ndio maana wakati mwingine nikiona wasichana wavulana wanamwimbia Mungu, mara wanalunguza, mara wanafanya, nashindwa kuelewa. Kama hujaoa, hujaolewa, wewe unafanya kazi ya Mungu 100%. Hakuna distraction. Siku moja niko nafanya niko nyumbani nafua kale kashati na ile pantalo naanika, kisha nakaa munyumba mukilote naanza kukompoze wimbo. Ikikauka navaa naenda kukwaya. Kama tulienda miezi mitatu, miezi minne, ikaanza kuchubuka hapa. Unajua tunapiga magoti tunaomba Mungu ashushe pesa bila kutumika kazi. Basi baada ya hapo nikaona huku nyuma kunaanza vinyotele. Unajua vinyotele, madirisha dirisha huku. Sasa niko napiga tu gitari hivi, wale wale ambao ninaongoza, angalia conductor, angalia pantalo yake. Ataikalia tu kuimba imba tu, hawezi kufanya kazi na ile apate pantalo. Wanani wanasema hivyo? Wale wale. Na wanajua nimejitoa kabisa. Na siku hizi kulikuwa hakujakuwa machupi, unajua. Bwana tusaidie sana. Haleluya. So hafanyi kazi yoyote, ako tu pale madhabahuni awahudumie nyinyi. Lakini kukienda mambo ikienda tofauti, wale ambao wataanza kumsema wale ni nyinyi tena. Halo. Sasa hapa hatutafanya hivyo. Hapa tu kama ni Pastor Joseph, kama ni Pastor Samson, akuje hapa alafu aanze kuangalia akose hata kitu ya kusema. Nyinyi tena ndio mtaanza. Kwani alikosa kazi kwake? Pale mbele hapo anafanya nini? Anakuwa hapo anafanya, hajapata hata muda wa kuandaa, kwa sababu nikikwambia muda ambao tunapitisha kwa sababu ya kanisa tu, utanisikilia huruma. Bwana tusaidie sana. Wewe uko busy, uko na kazi zako, uko busy na vingine vyako, lakini mimi ninajua nitafanya vitu vyangu ndio, lakini pia kanisa lazima nishughulike. Jina Bwana libarikiwe. Wewe unafanya Monday to Sunday bila hata kusema Mungu asante, nimeshukuru kwa sababu unipatia uhai. Lakini pastor hajalala, anaongea. Sometimes ninasema kila jina hapa, everybody.
Amen.
Lakini wewe walikuuliza pastor huyu anaitwa nani? Unafanya kwanza kichwa hivi. Anaitwa no. Nasema jina ya kila mtu. Sio kazi rahisi. Amen, amen. Haleluya.
Tusome Wakorintho wa pili 9:7. Na mwingine asome Yohana 3:17. Yohana wa kwanza 3:17. Wakorintho wa pili 9:7. Msomaji ameenda wapi?
Wakorintho wa pili 9:7 inasema,
Ndiyo.
kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, na si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Yes. Yeah. Haleluya. Wakati tunapotoa, tutoe kwa furaha, sio kusukumwa au utoe unaona kama vile inakuwa mzigo. Hapana. Utoe kwa sababu unajua kile ambacho unafanya. Wakati utaanza kutoa na unafunga uso, unatoa, unaanza makritiki, unaanza sijui singefanya hivi, ujue ule upendo wa kwanza unaanza kufanya nini? Unaanza kupotea. Yohana wa kwanza, soma pale. Nani amepata pale? Yohana wa kwanza 3:17. Yohana wa kwanza 3:17. Tutakuwa tumemaliza hiyo.
Yohana wa kwanza 3:17 nasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, aka kwanza.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu utakaaje ndani ya huyo?
Haleluya. Wakati wa kutoa wewe unatoa shingo upande. Na ni Mungu amekupatia uhai, ni Mungu amekupatia hiyo kazi, ni Mungu amekupatia hiyo pesa. Unajisikia kama vile ni mzigo. Upendo wako ule wa kwanza unaanza kufifia. Tunaambiwa tushughulikie wengine ambao wako na mahitaji. Ndio venyewe hiyo nani Yohana wa kwanza anasema. Unamwona mtu, unamwona pasta anafika hapa anaanza kuvaa kashati kamoja tu. Unaanza kumsengenya kule. Badala ya kwenda sokoni ulete shati hata mbili hata 10. Niulize namba yangu tu. Kwanza tukitoka hapa nitawaambia namba yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaleta tu mara moja. Hapo utakuwa umetoa. Biblia inasema kwamba itakuwaje unasema unampenda Mungu, si ndio? Lakini unamuona jirani yako au mtu mwingine tu anahitaji, anasikia njaa. Mungu amekubariki na kitu. Mungu amekubariki na chakula, amekubariki na mali. Lakini wewe tu kutoa kidogo tu mkate umpatie yule mwenye yuko na njaa. Huko unaona upungufu. Bwana aturumie sana. Wewe ni yule ambaye umebarikiwa, kuna mtu ambaye ni mgonjwa. Watu tunafanya mchango kwa sababu huyo mtu aende hospitali. Wengine wote wanafanya mchango, lakini wewe unajifinya tu na akaunti yako tu. Huko unaenda nayo wapi? Kwani yule mwenyewe amekufa na ameacha hiyo akaunti, hakuwa nayo tena ya mingi kuliko. Bwana atusaidie sana. Ukiona muhitaji, Biblia inasema ya kwamba mpatie yule mhitaji, kwa sababu Mungu amekubariki ili uwabariki na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haujabarikiwa kwa sababu hiyo ni mali yako tu. Kuna siku ambayo nilileta mfano hapa, masaa yangu imeenda kiasi, ningefanya hiyo mfano tena. Unapewa pewa tu, unapokea tu, unapokea tu, unapokea tu, sigara itajaa, itaanza kuharibika. Lakini maisha inakuwaka sako. Kwani wewe uko kwa ofisi bwana? Maisha inakuwaka sako, unaona inakuwaka circle. Unapewa, unapeana, vinazunguka tena vinakurudilia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama mtono. Tunaelewana vizuri? Nafikiri hiyo ndio pointi ambayo nilitaka kuweka pale. Kwa hiyo kama Wakristo ni vyema kupenda na kutoa. Tupende ndiyo, lakini pia tutoe kwa moyo mkunjufu. Amen. Tofauti ya hiyo basi upendo wa kwanza haupo kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza kwa kipengele cha mwisho ambacho ni cha sita, kutokuwa tayari kusamehe.
Kutokuwa tayari kusamehe. Hapa nitaweka wazi kiasi, kwa sababu watu wanakuwa na confusion hapa. Kuna confusion fulani ambayo inasumbua watu. Kutokuwa tayari kusamehe. Kwanza tusome Yohana wa kwanza 4:20. Yohana wa kwanza 4:20, soma pale. Haleluya.
Nasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:20 nasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo.
Ndiyo. Yes.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Amen.
Ukweli uongo? Mimi nampenda Mungu. Baba, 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 Mungu ni mwema, baba, sijui nini. Lakini hiyo saa unasema baba, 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 uko na watu tano na wabeba kwa roho yako. Unaenda nao wapi? Ah, mama anaongeza 10. Bwana tusaidie sana. Umeona hiyo picha? Yaani kuna watu ambao unashikilia hautaki kuwaachilia. Lazima uwaachilie, si ndio? Uwasamee bure. Wewe umesamehewa bure na wewe wasamee bure. Haleluya. Amen, amen. Acha nijiexplique hapa. Tunakuja hapa sisi tumeokoka, Kristo ni Bwana. Sisi tunampenda Mungu. Lakini neno linasema hivi, Biblia inasema hivi, Roho anasema hivi, usimpende Mungu, anza kwanza kumpenda huyu jirani. Kwa nini usimpende Mungu? Kwa sababu haumuoni. Mungu yuko wapi? Haumuoni, hata ufungue macho hivi, ulale hivi, hautamuona. Lakini unamuona kupitia huyu ambaye hataki akaribie karibu yako. Bwana tuhurumie sana. Itakuwaje upende Mungu usiyemuona, na yule ambaye unamuona kila siku unamuona unamchukia? Kwa hiyo unampenda Mungu. Mungu alitengeneza mwanadamu kwa mfano wa nani? Sasa ukichukia huyu, wewe na adui, wewe na muuaji, mna tofauti gani? Eh? Chuki kwa mtu unatakia ule mtu akufe apotee. Ndio chuki hiyo. Ndio maana ukitembea watu unasema, ewa, mbona wewe na fulani ni aje? Mimi sipendi hata kumuona tena. Hata kama hupendi kumuona unataka afanye nini? Akufe. Na hizo lugha ni sisi ambao tunazisemaka hapa. Sisi Wakristo tunazisemaka. Nani? Shabani. Sipendi hata kumuona macho yake. Na ni Mungu ule. Mungu akaumba mtu kwa mfano. Kwa hiyo awe Shabani ni Mungu. Awe mimi ni Mungu. Yule naye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Amejificha ndani yetu kwa sababu ni roho, akachukua mwili sasa. Huyu sasa atakopere naye namna gani? Akatuwekea hiki kiwiliwili hiki. Ndio maana ukileta manyanga yeye anajitoa anaenda. Anachukua kale kanafsi kale. Hiyo ameenda, ameenda, ameenda. Hapana, unaliacha ni udongo tu hiyo, achana nayo. Ingiza hapo mdongo kama hawata nini? Isamba ndio nini? Kama hawatasamba wote wawili watasamba wenyewe. Amen, amen. Sasa usitafute kamusi unaanza kutafuta kusamba. Haiko wapi? Wanakuwa pamoja, okay? Kwa hiyo ni udongo tu. Ni udongo ule umungu ulishatoka. Sawa sawa? Kwa hiyo ukimuona huyo unamuona Mungu mara moja. Ukijiona wewe mkio unamuona nani? Mungu. Mpaka mwingine anasema mimi sijapenda venyewe amenitengeneza. Maana wewe sio Mungu. Ndio akina Mike Jackson, Mungu alihurumie, sijui kama aliona hivyo. Pua yake ilikuwa bien kuliko hata hii yangu. Akaenda kuifanya tena inakuwa dogo. Sasa unatafuta nini? Acha bonge la pua pale. Bwana atusaidie sana. Mtu akaona tu pua ni ya munene, bwana ndio ya mzuri, sababu makamasi haitakusumbua. Haleluya. Tunasonga mbele. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo lazima umpende huyu ambaye unamuona. Si ndio?
Kutokusamehe ni chanzo cha uchungu. Unaona bitterness kwa Kiingereza. Bitterness inasumbua sisi kwa sababu tunakataa kusamehe. Amen.
Amen.
Ukisoma Waebrania 12 mstari wake wa 14 15, tuepukane na uchungu, kwa sababu uchungu ni kukataa kuachilia huyo mtu, kukataa kusamehe, ndio uchungu unatuumiza. Haleluya. Nirudi kwanza kwa community yetu, narudi kidogo kwa jamii ya Wakongomani, jamii ya Waafrika, jamii ya Waaustralia. Waebrania 12 14 to 15 ndio vile nimesema hapo, inaongelea kuhusu uchungu, ile bitterness. Okay? Sasa nimerudi kidogo kwa kumalizia. Kuna watu wengine wanasema sasa huyu mbona nilishamsamehe, lakini sasa ukiongea naye anasema sipendaki hata kumuona. Alishamsamehe lakini hapendaki kumuona. Umemsamehe kweli?
Mm.
Eh?
Yes. Yeah.
Pale samwa ni ngufu, mimi natasemea ile ya msamaha.
Ndio.
Biblia inatuambia rafiki mubaya umukimbie, umukimbie mbali.
Ndio.
So tuseme mfano pastor, uko rafiki wa karibu, uko ndugu.
Ndio.
Ninasikia pale nje umenisema mambo mabaya mabaya, na ni kweli kabisa umesema, ninajua.
Ndio.
Umeona, na wewe unajua jinsi umeyasema.
Yes.
Okay, mie sasa ndaomba ndio kuro yangu ndakusamea, lakini kukujongea kweli ndakujongea tena?
No, ni swali eh? Yes, au unasikia mama anasema ndiyo ni rafiki yangu lakini tumekosana, tuseme tu tumekosana kimaneno. Ndiyo nitamsamehe, lakini je, nitamjongea tena? Sawa? Jibu yako ni hii. Ukikutana na huyu jamaa mjia, sawa? Umsalimie na ile tabasamu tu kawaida. Wewe usionyeshe ile bitterness, usionyeshe ile uchungu. Eh? Shida ni ile uchungu, unaanza kumuona kama vile apotelee mbali. Hapana. Makosa imefanyika ndiyo, na muweze kurudia mtengeneze yale makosa tena. Imeenda vile imeisha. Lakini sasa ile makosa imefanyika hivyo na wewe umekuwa na ugumu ule wa kusema ya kwamba siwezi kumjongelea kama mbele tena. Lakini chenye utafanya umutoe kwa roho yako. Ndio message hii. Umutoe kwa roho yako namna gani? Usifike pale na wewe unaanza yenyewe Joseph alinikosea. Alinikosea sana kabisa. Maana yake hujamwachilia. Bado unaenda naye popote kwenye unaenda. Kama unaenda huko, mwache aende na business yake na wewe uende na business yako. Njoo point nataka kuleta hii. Sikwambie kwa sababu amekukosea au umemkosea, uende kwake tu. Biblia inasema tuwe pamoja. Ujihadhari, ujilinde nami nitakulinda. Sawa? Hiki naongea wazi, ujilinde nami nitakulinda. Kwa sababu kama kumetokea makosa na imeshindana kuréparer, muachane kabisa. Kiroho safi. Lakini usisubutu siku moja kuongea story yake kwa mtu mwingine. Mmesikia message yangu vizuri? Kwa sababu hata na mimi nina watu wa hivyo. Lakini ule muda wa kumuongelea na mtu mwingine ndio sina kabisa, kwa sababu ukiwa na ule muda bado kichomi, bado kuna kitu kinakusumbua. Amen, amen. I know vinakujaka na muda, vinaenda vinapoa mpaka vinaisha. Lakini nakuambia dawa yote ni kwamba usimuongelee mahali popote pale. Muache kabisa na yeye akuache kabisa. Furahi na mume wako na jinsi unampendaka sana huyu. Unapitisha ile muda unakuwa na vitu vingine tofauti. Amen, amen. Amen. Lakini ukikutana na yeye unafanya nini? Unamsalimia, unamwonyesha tabasamu, si ndio? Unapomwonyesha hiyo tabasamu usiseme hiki kilinikosea kabisa kwa roho yako. Hapana. Samea bure na let it go, achilia aende. Muone kama watu wengine tu. Si uko na watu bado wanakumbuka. Uko rafiki wa kila mtu? Hapana. Muache tu aende. Kama yeye amekuacha na wewe ufanye nini? Umwache. Ukikutana popote pale, msalimiane, ulizane habari, vinaishia pale. Kila mtu anaingia kwa business yake. Kuna swali lingine? Yes.
Pastor, what if the person continues?
Continues to do what?
Let's say you have a disagreement and you decide to forgive. And then as you heal, the person continues.
Yes.
What do you do then?
Continues to backbite. Back what?
To talk talk.
Ya anaendelea kugossip about you. Eh?
Because the same time you cannot live in the same place where you got
Yes.
it's only better for you.
Yeah, kusamehe maana yake sio kusahau. Kusamehe ni kutengeneza mazingira ya yale mambo ambayo anakuongelea yasikuumize tena. Amen. Hiyo ndio nini? Msamaha. That means hata kama tumesameheana saa hii na anaendelea kuongea na mimi nimeshamsamehe, nimetengeneza nani system nyingine ya hata kama akiongea zaidi ya yale ambayo aliongea bado hayatakuwa na nguvu ndani yangu. Bwana atusaidie sana. Ile ndio Ukristo. Hayata ni kwa sababu akikuudhi utapenda sasa ulipishe kisasi. Ndio mwanadamu. Si Mungu tena. Halo? Aseme mwenyewe atasema kula wewe nini? Haiko kwa maisha yako tena. Haiko. Kama haiko tena hakuna jambo kitakuumiza. Kama yuko utajikosesha amani bure mama. Utakosa amani kabisa. Yes. Si mama wanono hivi mpaka na mwili yote inapotea. Haleluya. Swali ya mwisho. Tunafika mwisho wa somo leo.
Okay. Kama ndio umemsamehe na umeacha, umemsamehe na mnakuwa nakutana tuseme shopping center, sijui hata mkanisa.
Ndio.
Ushamsamehe kabisa.
Yes.
Jambo jambo uko nakimbia, lakini jua upendi tena ile uhusiano ikuwe karibu sana.
Ndio.
Sasa yeye anaona huyu mtu alishanisamehe, yuko ananiambia jambo, naona yeye anaanza kuya mama mulishaenda wapi? Anaanza kukaribia polepole.
Ndio.
Utaweza nipatie address yako nikie kunyumba. Wewe haupendi, lakini unasema jambo ushamsamehe. Utafanya nini pastor? Utamkaribisha kwako ama utafanyaje?
Anaomba address yako. Kwa sababu akuje kufanya nini?
Yeye siko namwambia jambo, juu ulishamsamehe, anaona ushamsamehe.
Ndio.
Muko hata kanisa moja ama mnakutana nafasi fulani. Kisha ameona jinsi umemwambia jambo, huyu mtu aisha nikaribia tena, kila kitu iko sawa.
Yes.
Aisha nisamehe.
Ndio.
Anakia nakwambia, pastor, utaweza nipatie address nikie kunyumba nikutembelee.
Ndio.
Ule mtu utamupa address tena mwanze urafiki ile ya mbele, utafanyaje juu haupendi ile uhusiano tena?
Yeah. Kuna kuwaka hivi mama yangu. Maswali mazuri sana. Kuna kuwaka hivi, kuna kupona ya direct na kuna kupona ambayo inachukua muda.
Yes.
Ndio maana watu ambao wameoana, sijasema tunafanyaka hivi na Josephine. Kunaweza kuwa malumbano, watu wanakwaruzana pa, eh? Huyu aongei, huyu aongei. Mnaenda na wiki. Ah, mnaenda wiki. Even 2 weeks. Sasa uone ile nguvu. Yes. Unaona ile nguvu sasa? Mnaenda even 2 weeks, lakini watu hawajuaki tu kwa sababu kuna ile bond. Sawa? Unaona tu tena mnaanza kuja pole pole, pole pole. Sijui huyu anapita pale anasema na huko unapika, huko unapika nini hapa? Alafu huyu mwingine anakuja na leo maana itakuwa tu bugali kila siku. Hatuwezi kula ndizi leo. Auongee direct. Unaongea kabisa ni vingine vitu. Kama yeye angali ana jambo, anakusikia tu pale. Anaona mume wangu anaweza ona kama vile ninamdharau. Tutakula vile vile tu. Unaona? Hata hakuangalii.
Amen, amen.
Josephine, sisemi ndio wewe unafanya. Sisemi hivyo. Haleluya. Kwa hiyo unaona hiyo force, explication ni hii. Uone venye wewe unakuwa na mume wako, mkifika kwa hiyo kipindi, kisha unaona tena venye mnakuwa mnajongeleana. Inawezekana kwa sababu kuna kuwaka uwezekano. Mtu amekukosea hakukusudia. Akikukosea na hakukusudia na anarudi huyu mtu, utampokea. Lakini unakuwa makini, ichukue muda. Sijui kama najieleza. Ichukue muda kwa sababu msiingie tena kwa ile mambo ya mbele. At the end of the day you have to forgive. Ukiforgive na yeye anaonyesha matendo tofauti na ile ambayo alifanya, una nani? Unamsamehe. Nipatie karatasi. Nimalizie hii. Nipatie karatasi, nitaiharibu. Hii ya. Nipatie moja. Hakuna mtu anajua. Yeah. Shika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, ninahakikisha hatutakuwa na maadui tena kwa community. Sawa? Unaona hii karatasi? Halo? Unaona hii karatasi iko aje?
Iko mweupe, iko vizuri sana. Sasa wenyewe unakuwa na watu wa nje, watu wa community, wa jamii au marafiki, alafu mnakuwaga hivi, kila kitu kiko salama kabisa, lakini mkikwaruzana, hii karatasi inafanya nini? Hii karatasi inajikunja. Mie kwa mbali kabisa vile ninaonaka mimi, naonaka kama vile evangelist nani, wakati anaweza kutengeneza kitu ambacho kimeharibika akirudishe vile kilikuwa. Papa kuja hapa. Nataka hii karatasi uinyooshe ikue vile vile ilikuwa. Tuangalie hapa. Tuangalie hapa. Anafanya nini? Anairudisha venyewe ilikuwa. Na hii ndio itakuwa mwisho sasa. Naona napenda kutafuta topic kama hii kwa sababu tuwekane bayana. Tupigie makofi mazuri. Haleluya. Asante sana, unaweza kurudi. Mungu akubariki sana mpenzi. Mnaona kazi yenyewe alifanya hapa? Ilikuwa ya kurudisha hii karatasi irudi venye ilikuwa. Amen. Nikiwaonyesha hivi, mnaona hii karatasi iko venye ilikuwa?
Hapana.
Iko na nini?
Inajikunja tu.
Hivyo ndivyo mawasiliano ambayo mlikuwa nayo inapoharibika, hata kama mtairudisha, haitarudia vile venye ilikuwa. Hiyo ndio ukweli wa pande zote. Amen. Lakini hii karatasi bado mnaweza kuandika vitu hapa na vinasomeka, si ndio? Lakini haiko tena venye ilikuwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amen. Karibu mamako na swali.
Ya, mimi niko na swali kuuliza ya kwamba hiyo ni mawasiliano kati ya mwanadamu na mwanadamu.
Ndio.
Sasa ikiwa yangu na Mungu hatuendi sambamba kama tulivyokuwa mbele, na nilijiona ya kwamba niko mbali na mapenzi ya Mungu, nataka nimrudie.
Ndio. Yes. Yes.
Je, yatakuwa bado hivyo ama aje?
Hii ni ya mwanadamu na mwanadamu. Lakini hii iko na uwezekano wa kurudi vile venye ilikuwa ikiwa matendo itaonyesha, bali inaomba muda na sio rahisi hii. Lakini yako wewe na Mungu, nimesema Mungu ukienda mbali na yeye anakubali uende mbali. Ukimjongelea ni ule Mungu wa nini? Wa rehema, wa rehema. Rehema ni upendo ambao unapitikiza kiasi. Mungu wa neema, venye ustahili anakupatia. As long as unaona kwamba mimi nimeshakuwa mbali, nimepoteza ule upendo wa kwanza, unamjongelea. Ndio maana kila saa yeye anakuwaka hivi. Anafanya nini? Anakupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Wetu na Mungu ni wewe mwenyewe ugundue. That's why 5:2-5 ya Ufunuo imesema kumbuka ni wapi uliko angukia, ukatubu. Ukitubu ile dhambi ambayo ilikuwa kama damu inageuka kuwa nini? Mweupe pe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanza leo, kama kuna tu vitu vitu mu maisha yako unaona hivi inanipeleka mbali na mapenzi ya Mungu, mjongelee, piga magoti, sema Baba, ni hivi ni hivi ni hivi, ni wa rehema, atakukaribisha.
Amen.
Na ile red itageuka kuwa white. Yes daddy. Ya mwisho hakuna ingine. Yeah.
Ndio, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeah, na mimi nilikuwa na swali.
Kabisa.
Hatua ya 4 hapa inatuambia kwamba kufanya yasiyompendeza Mungu, na ukisema kwamba mimi ni mwanadamu tu, ina maana mwanadamu unajua unaweza ukakosea kwa muda wowote.
Ndio.
Tukirudi nyuma, ukatufundisha kwamba Mungu yuko mahali popote. Yaani kila mwanadamu ni Mungu, mimi ni Mungu, ndugu yangu ni Mungu, mama ni Mungu.
Yes. Everywhere, everywhere.
Kwa hiyo kama namkosea yeye ni kama namkosea Mungu.
Au lugha nzuri ambayo ni ya Biblia, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndiyo.
Yes.
Sasa swali langu linakuja kwamba huu mwanadamu ndugu yangu au Mungu ananikosea, alafu namsamehe, huyo huyo ndugu yangu tena Mungu ananikosea kosa lile lile ambalo alinikosea mwanzo, namsamehe au inakuwaje?
Ndiyo. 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 Ndio maana Yesu akajibu wanafunzi wake ya kwamba hata akikukosea mara 70 mara 7 ni makatre saa et quelque chose.
400, 70, 70 times 7 ni ngapi?
490.
490. Huyo mtu akija na ile ile kosa tu, tena nakukosea, tena nakukosea, tena umsamehe mara 490 kwa siku hii, sio kwa miaka miwili au siku mbili, siku hii. Yaani nikikukosea leo unanisamehe, tena nikuja kesho na ile ile kosa tena unafanya nini? Unasamehe. Alitaka kusema hivi Yesu ya kwamba msamaha haukuwake na mwisho. Nimejibu swali yako? Umeridhika? Au ulikuwa unataka niseme usimsamehe, anaanza kuzoea huyo? Ah, siwezi kukwambia hivyo.
Yeah, nimeridhika.
Umeridhika? Wakati tunahubiri hapa kanisani, wakati tunasoma hizo Bible verses, kukitokea ingine kama na hii, unaanza kucompare. Kama uko kiroho kabisa, Mungu anataka connection ya hivyo vyote, analeta connection mpaka ina make sense mu maisha yako. Amen. Kwa kumalizia ni kwamba ukiwa na hasira na mtu, ukiwa na kinyongo na mtu, ukiwa na chuki na mtu, huyo mtu huyu ako salama kwenye iko, lakini anayeumia ni wewe. Kwa hiyo msamehe tu, kwa sababu na wewe uwe na nini? Na amani. Bwana tusaidie sana. Na tutaomba maombi haya. Tutaomba maombi ambayo tuelewane. Msomaji, sio kwamba tutaomba sisi wote, tutasoma. Soma hapa. Utasoma Kutoka 33 mstari wa 13. Hii ni maombi ya Musa yenye aliomba kwa Mungu. Usikie hiyo maneno na uchukue uwe yako. Soma 33 mstari wa 13.
Tunasoma katika Ndio, tunasoma katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 na unasema, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes.
Basi sasa na kuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Yes.
Amen.
Amen. Soma Yeremia 29:13. Yeremia 29:13. Yeremia 13 na mstari Yeremia 29 na 13. Karibu.
Yeremia
29 mstari wa 13.
Tunasoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 13 unasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukimtafuta tutampata. Tumtafute kwa moyo wetu wote. Unamaanisha kama unatafuta uso wa Bwana. Amen. Sio unatafuta uso wa Bwana tena huko WhatsApp, huko kusijue nini, messengers, whatever, media, hapana. Na lazima ukitafuta utamkaribia, na ule upendo wa kwanza ule utarudi. Kwa hivyo vipengele ukiona kimoja ambacho kinakusumbua, kaa kwenye magoti na Mungu atakusaidia. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Yes.
Kipengele cha tatu sikupata vizuri, ndio maana niliacha wazi.
Ndio. Oh, kipengele cha tatu kinasemaje? Niangalie kama wanafunzi wengine waliandika.
Mawazo na matendo wakati ya burudani.
Wakati ya burudani, yani outing, wakati uko out, vyenye unafanya kule out vinakosesha Mungu heshima. Sawa? Ndio vyenye ilikuwa hivyo. Ubarikiwe sana.
Amen.
Warudishe vyenye ilikuwa.
Ya nne ilikuwa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kuna mengi.